Haleluya, haleluya. Ni nafasi nzuri kabisa na ya kupendeza mbele za Bwana kuweza kutuamsha salama katika siku hii ya leo na katika tarehe hii ya leo ikiwa ni tarehe 23. Ni Jumatatu yako nzuri kabisa ambayo umepata kibali na neema katika wiki hii, tena mwanzo wa wiki, ili kuweza kuamka na Haleluya TV. Naamini kwamba Mungu ana mpango mzuri na maisha yako. Mungu ana mpango mzuri na wewe sana sana, mpendwa ndugu yangu, mahali popote ulipo unafuatilia kipindi hichi Amka na Haleluya TV. Mpango wa Mungu katika maisha yako uko vizuri sana. Ndio maana Mungu kaanza kuamka na wewe kupitia Amka na Haleluya TV. Kabla sijaendelea, ningependa kumshukuru Mungu na nikamtukuza Mungu aliye mwema na mwaminifu kwa kutupa siku hii ya leo tarehe 23 ikiwa ni Jumatatu. Hebu fumba macho yako mahali ulipo ili tuweze kumshukuru Mungu pamoja. Ikiwa wewe ndo mara kwanza ndo unaamka kitandani kwako, ama ndo kwanza kabisa bado unavuta shuka ya kumalizia usingizi wako baada ya mapigano makali usiku wa manane na siku ya jana, ndo umechelewa kulala, ndo kwanza unavuta shuka lako kujifunika ulale vyema katika asubuhi hii ya sasa. Lakini Mungu bado ni mwaminifu, Mungu bado ni mwema kwako. Namshukuru Mungu kwa neema na kibali hichi. Hebu ngoja tumshukuru Mungu pamoja. Kila mmoja unayesikiliza kipindi hichi, fungua kinywa chako, fungua sauti yako. Biblia inatuambia kwamba fungua sana kinywa chako naye Bwana atakujaza. Ni vyema katika asubuhi kama hii kufungua sana kinywa chako naye Mungu aweze kukujaza. Na hakika Mungu atakujaza uaminifu na wema wake na hata utukufu wake. Na Jumatatu yako hii itakuwa njema na ya baraka tele na ya ushindi, hakuna kuzuiliwa mahali popote, kulingana na kile ambacho tutaenda kujifunza hapo baadaye, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu nakushukuru, Mungu nakuinua, Mungu nakubariki kwa ajili ya mtazamaji huyu, mfuatiliaji wa kipindi hichi Amka na Haleluya TV. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu unayetenda, Mungu unayeonekana, Mungu unayezilika, Mungu unayetulinda usiku kucha hata kufika asubuhi hii. Bwana, ni nani aliye kama wewe? Ni nani mwenye nguvu kama wewe? Ni nani mwenye uweza kama wewe? Ni nani mwenye upendo kama wewe Bwana? Kama si wewe Mungu, ni nani awezaye kutulinda? Kama si wewe Mungu, ni nani awezaye kututetea? Kama si wewe Mungu, ni nani ambaye angeweza kujiamsha akiwa salama? Toka tulalapo mpaka tuamkapo katika asubuhi hii. Tunapolala tunakuwa kama wafu. Hatujui kama asubuhi tutaiona, lakini kwa wema na uaminifu wako Mungu umetusaidia. Umetusaidia sana. Nikitazama mimea, nikitazama na kusikia sauti za ndege, sauti za ndege wanakushukuru, sauti za ndege wanapaza sauti zao wakisema asante Yesu, kwa lugha yao, kwa lugha yao, kwa kila aina ya ndege na lugha yake, kwa kila aina ya ndege na usemi wake, kwa kila aina ya miti na kila aina upepo na kusema kwake asante. Hii yote ni uaminifu wako e Mungu. Hii yote ni wema wako e Mungu, uliyeziumba mbingu na nchi, uliyeziumba mbingu na nchi. Mungu unayetenda, Mungu unayeonekana, Mungu unayezilika. Hakika Bwana, sijawahi kuona Mungu aliye mwaminifu kama wewe. Sijawahi kuona Bwana Mungu aliye mkuu kama wewe. Wewe ni mzuri Bwana, wewe ni mweza Bwana, wewe ni mwaminifu. Nikitazama upepo unatoka kaskazini mpaka kusini, unatoka mashariki mpaka oh Bwana, ni nani Bwana, ni nani aweze kuyatenda yote haya? Nikashukuru Bwana Yesu na kushukuru kwa ajili ya huyu mtazamaji anayefuatilia kipindi hiki sahihi katika asubuhi ya leo. Wengine Bwana ndo ameamka, wengine Bwana tayari ameshajiandaa, wako katika barabara, katika usafiri wakielekea makazini, wako katika hatua zingine za kuendeleza kujenga uchumi wa maisha Na taifa lao pia, lakini wewe bado ni Mungu, bado ni Mungu unayeonekana katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Inaomba na kuamini Bwana Yesu, nasema asante kwa sababu tunafungua kipindi hiki kuanzia sasa kwa neema na uwezo wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Naweza kuambatana nami sasa mtumishi wa Mungu kwa majina naitwa Pastor Peter kutokea kanisa hii la Omega, nikiwa chini ya mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga. Nakuletea kipindi kizuri kabisa Amka na Haleluya TV. Ni kipindi chako ambacho kimekuwa cha baraka, ni kipindi ambacho kimekuwa cha mafanikio, ni kipindi ambacho kimekupa hatua katika kuamka kwako asubuhi. Ni kipindi ambacho kimekupa kitu fulani ambacho kimekupa shuhuda. Kuna wengine wana shuhuda tayari, maana kupitia ya maombi tayari kuna mtu mmoja anafunguliwa, tayari kuna mtu mmoja siku yake inakuwa njema, tayari kuna mtu mmoja siku yake inatengenezeka, haiwi tena siku ya uzito, haiwi tena siku ya kupambana, haiwi tena siku ya mashambulizi, bali inakuwa ni siku yenye baraka, inakuwa ni siku ya amani, inakuwa ni siku yenye upendo, inakuwa ni siku ambayo Mungu ameiandaa kutoka mbinguni akaishusha. Ndivyo ilivyokuwa hata kwako na ndivyo itakavyokuwa hata katika siku hii ya leo. Amini, amini kwamba itakuwa hivyo. Hebu sema amen kama unaamini kwamba itakuwa hivyo. Unaweza kusema amen. Haleluya. Haleluya. Basi katika hayo yote naomba tuingie katika meseji yetu kwa ufupi sana katika siku ya leo. Na kipindi hiki kimekuwa ni kipindi cha baraka, na meseji hii naamini itakutoa katika sehemu moja na kupeleka katika sehemu nyingine. Meseji hii ya leo tunaenda kuangalia kwa kufupi roho fulani ambayo inapambana na watu, inafunga watu, inashikilia watu na kuwafanya watu kuwazofisha. Wanashindwa kuimaliza siku wakiwa na ushindi, wanashindwa kuimaliza siku wakiwa na baraka, wanashindwa kuimaliza siku wakiwa vizuri. Unashangaa mtu anaamka asubuhi, anapoamka asubuhi, yale mapambano ya usiku anaamka nayo asubuhi, anaenda nao katika nguvu hiyo hiyo, anavyoendelea, siku ya siku, siku yake inaisha akiwa mgonjwa, siku inaisha akiwa ameingia kwenye madeni, siku inaisha akiwa ameingia katika hasara kubwa. Hebu jiulize, hebu jiulize, je, unapenda au unatamani au unahitaji kuendelea kuteseka? Unapenda kuendelea kuhangaika? Unapenda kuendelea kukaa kwenye vifungo? Unapenda kuendelea kukaa katika mateso hayo ambayo mwovu shetani ameshika na kufunga? Sasa kama hujapenda wala hutaki, ambatana na mimi katika siku ya leo, asubuhi ya leo, kupitia kipindi hichi Amka na Haleluya TV. Utajua mengi na Mungu ataenda kugusa maisha yako asubuhi hii hii. Mungu atagusa maisha yako, na siku hii ya leo, Jumatatu ya leo tarehe 23, itabadilisha historia ya maisha yako kabisa katika jina la Yesu. Tunaenda kuangalia somo inalosema roho inayopindisha baraka zako. Amen. Roho inayopindisha baraka zako. Kimsingi unaweza kuwa na maswali kwamba ni roho gani inayopindisha baraka zangu? Ni roho gani inayopindisha baraka zangu? Kila asubuhi, kila itwapo asubuhi, kila uingiapo katika siku mpya, kuna roho, kumbuka, zimeachiliwa kwa ajili ya kupindisha siku hiyo. Wale wote ambao wanalitia jina la Yesu na wale wote ambao wako upande wa pili, roho hizo zinawashambulia wanadamu. Roho hii inawatesa wanadamu. Roho hii inapindisha baraka za wanadamu. Roho hii inafunga riziki ya siku hiyo. Hii ni roho mbaya sana, na hii ni roho hatari sana. Ni vyema tukaambatana pamoja ili kwenda kujua japo siri kwa uchache, alafu tukapambane na hii roho. Hapo mwishoni nitakuombea na hii roho haitakuwa na nguvu tena katika siku yako hii ya leo. Haitakuwa na uwezo wala spidi ya kufanya kazi juu ya maisha yako katika asubuhi ya leo na siku nzima. Na hakika siku ya leo utaiona kuwa ni siku imeisha kwa wepesi, Na ni siku ambayo imekuwa ni ya ushindi, na siku ambayo imekuwa ni ya baraka, na ni siku ambayo imekuwa ya amani. Amen. Amen. Sasa basi unajikuta roho inayopindisha baraka zako. Roho hii kwanza inaanza kufanya kazi pale ambapo pindi unapoamka. Ukishaamka tu kitandani, tayari unakuta kuna mitego fulani fulani, mitego kaza wa kazi imeshategeshwa. Kwa bahati nzuri au mbaya, we mwenyewe utajiingiza katika moja ya mtego ambao umetegeshwa, moja kwa moja unapoteza amani katika asubuhi. Umeamka ukiwa na amani, ezi umetoka nyumbani kwako, mtego umetegwa ofisini kwako, umefika ofisini ukakutana na mtego wa Ibilisi, amani ikapotea, tayari siku yako imeharibika. Eza umeingia kwenye biashara yako, unakuta wafanyakazi wako kwenye duka lako hawajafika siku hiyo, wamechelewa, na unapiga simu na unawapigia simu, unauliza mko wapi? Wanakuambia ndo kwanza tuko kituoni, tunangojea daladala, tunamsubiri rafiki yetu mmoja atupitie na gari lake. Tayari wewe itakuharibia siku yako kwamba inakuwaje asubuhi hii watu bado wako kituoni? Inakuwaje watu asubuhi hii watu bado hawajafika kwenye eneo la biashara? Hii biashara tunafungua saa ngapi? Usafi ndani ya biashara, ndani ya duka langu tunafanya saa ngapi? Marekebisho na kufuata bidhaa mpya tunafuata saa ngapi? Unajikuta mpaka mchakato mzima uweze kukamilika, tayari muda wa kuanza biashara umeshaisha. Tayari baraka zako zimepindishwa katika siku hiyo. Hata ukija kufanya utaambulia kidogo sana, kwa uchache sana. Kwa nini? Kwa sababu ya baraka zako tayari zimeshapindushwa asubuhi. Ni vyema tunapoamka na Haleluya TV kwa namna hii, hizo roho zote tunazifunga, unazikusanya kila mitego na kila mipango na kila maja unayafunga na kuyakusanya na kuyatupa nje ya ufahamu wako, na kuyatupa nje ya akili yako, na kuyatupa nje ya eneo lako la kazi, na kuyatupa nje ya mahali ambapo unafanyia biashara, ya mahali ambapo umeajiriwa, ya mahali ambapo unaona hapa ndo napatia riziki, hapa ndo napatia amani, hapa ndo napatia furaha ya moyo wangu. Hata ukianza safari ya kwenda, unafika ofisini, hata kama umefanya, lakini kama umeshajiandaa toka ndani ya moyo wako, naamini kwamba haitakuwa na nguvu kama hapo mwanzo wakati hujajiandaa. Roho inayopindisha baraka zako. Haleluya. Roho inayopindisha baraka zako. Hebu twende moja kwa moja katika kile kitabu cha Luka, Luka ile sura ya 13. Luka sura ya 13, kitabu cha Luka sura ya 13 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 13. Tutaenda taratibu, tutaelewana na tutajua namna gani tuweze kuipiga hii roho isiweze kutesa na kufunga maisha yetu, na asubuhi zetu ziwe huru. Biblia inatuambia kwamba na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18. Haleluya. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu. Amen. Huyu mwanamke tunamwona alikuwa na pepo wa udhaifu. Weka kituo kwenye Biblia yako, alafu tutaendelea baadaye. Huyu mwanamke tunamwona alikuwa na pepo wa udhaifu kwa muda wa miaka 18. Na haikuwa shida moja katika mwili wake, na haikuwa shida moja katika maisha yake. Biblia inatuambia alikuwa na shida zaidi ya moja. Ukiendelea kusoma hapo mbele, wa udhaifu miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Unaona? Amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Hebu fikiria, La udhaifu. Kila akiamka asubuhi anajisikia mdhaifu. Kila anapotaka kufanya kitu fulani anajisikia mwili mdhaifu, anajisikia hawezi, anajisikia hana ile hamu, appetite ya kufanya kazi. Hana. Kwa nini? Kwa sababu mwili umeshakaliwa, kwa sababu mwili umefungwa kwa muda wa miaka 18. Ana pepo wa udhaifu, hawezi chochote, hawezi kufanya lolote. Hebu leo angalia maisha yako. Hebu leo angalia wewe maisha yako yakoje. Unapoamka katika asubuhi yako, nini cha kwanza unachokihisi ndani ya mwili wako? Je, unahisi udhaifu kama huyu mwanamke aliyekuwa amefungwa kwa miaka 18 na pepo wa udhaifu? Je, unahisi mwili umekandamizwa? Je, unahisi kukaliwa? Je, unakuwa unahisi kupambana hiyo asubuhi yako, yani unapambana mara unatafuta jua, ukae kwenye jua kidogo, jua la asubuhi, ili upashe mwili wako, upashe joto. Je, ni nini hasa kinachokusumbua katika asubuhi? Tuendelee. Katika habari hii ya mwanamke ambaye alikuwa na pepo la udhaifu kwa muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kunyinyosha. Tatizo la pili, amepindana. Yaani udhaifu katika mwili, lakini pia amepindana, hawezi kusimama hivi akanyoka, bali amepindana hivi, amepindana hivi. Hata kutembea kwake anatembea kwa kuinama, kwa sababu mgongo umeshakaliwa, kwa sababu mgongo umeshapigwa, kwa sababu baraka zake, uhai wake, uponyaji wake umeshapigwa, hawezi chochote. Unaona namna gani shetani anavyofanya kazi. Shetani, ndugu zangu, yupo na anafanya kazi usiku na mchana, anapambana kupiga maisha yetu usiku na mchana, na anapambana kututafuta. Sasa kamtafuta huyu mama akampata. Baada ya kumpata huyu mama, kampiga mgongo, kampiga udhaifu. Mama hawezi kunyoka, mama hawezi kusimama wima, mama hawezi. Unategemea kwamba kuna kitu chochote atakachokifanya na kikanyoka? Hakuna kitu chochote atakachokifanya kikakaa katika mstari. Lazima atakachokiamua na atakachokifanya vyote vitapindana sawa sawa na yeye alivyo. Haleluya. Biblia inatuambia aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona? Huyu mama alikuwa anajiona na si kujiona tu, ndo hali ya maisha yake, amepindana. Sasa unategemea kuna kitu gani ambacho ataweza kukifanya kiweze kunyoka? Hakuna. Hawezi kunyosha kitu chochote, hawezi kufanya chochote. Hata akianza kuomba unashangaa maombi yanapindishwa. Alikuwa anaomba shukrani, unashangaa anaanza kuomba vita, unashangaa anaanza, unachanganya, anapindisha, anapindisha. Hiyo yote ni kazi ya shetani, kupindisha baraka zetu, kupindisha hatima zetu, kupindisha maisha yetu, kama alivyopindishwa huyu mama mgongo wake. Yaani walipindisha maisha yake, wakaona hii tu haitoshi, ngoja tupindishe na mgongo wake. Akapindisha na mgongo wake moja kwa moja, akaanza kuishi maisha ya shida, akaanza kuishi katika mateso, akaanza kuishi katika tabu. Lakini nataka nikutangazie ukombozi uko juu yako sasa. Ukombozi uko ndani ya nyumba yako. Ni wewe mwenyewe kuamua. Kila ambacho kitakachokiamua ndicho ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Hilo pepo la kupindisha baraka, pepo la kupindana katika maisha yako, pepo la kupindisha halitakuwa na nguvu wala sababu yoyote ya kuweza kukushinda katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Naona tumeona pepo, shida ya kwanza ndani ya huyu mama ilikuwa ni udhaifu. Udhaifu wa mwili wake. Anaamka haelewi. Na hii shida imeshika watu wengi, imefunga watu wengi. Wanapoamka asubuhi, yani sielewi elewi siku ya leo, sielewi elewi mwili wangu umekaaje, sijui kama kazi nitafanya vizuri leo. Anaanza kujinyoosha, haelewi elewi. Ni udhaifu, pepo la udhaifu. Yaani ukiamka unasikia hiyo hali, kemea mara moja, pepo wa udhaifu, achia mwili wangu. Moja kwa moja utaachiliwa.
Ukiona uelewi elewi, mara mkono uelewi, mara mguu uelewi, mara mgongo uelewi, utafikiri kwamba ulilala kitanda cha jirani, wakati kitanda ulicholala ni cha kwako na hicho hicho unalaliaga siku zote. Hicho kitanda kuna pepo, kuna mapepo yamevamia usiku, yamepiga mwili wako, yameachilia nguvu za giza, yameachilia nguvu za kipepo, yameachilia uchawi, yameachilia udhaifu, yameachilia udhaifu. Ndio maana unajisikia katika hali hiyo. Sasa ukiona hali hiyo, hebu kemea mara moja hiyo hali ikuachie. Mwambie wewe shetani, uniwezi, uniwezi mimi mwana wa Mungu, uniwezi mimi ni mtoto wa Yesu, uniwezi mimi ni mtoto wa Yesu Kristo, tena kwenye madhabahu iliyo hai. Achia mwili wangu pepo wa udhaifu, achia maisha yangu, achia mwili wangu. Moja kwa moja huyo pepo ataachia kabisa, na udhaifu wote utakondoka mara moja. Amen. Udhaifu wote utaondoka mara moja na utakuwa vizuri. Hata unapoenda kazini kwako utaenda vizuri kabisa. Hata unapoendelea katika shughuli zako za nyumbani utafanya vizuri kabisa. Hata unapofanya chochote lazima utakifanya kutoka ndani ya moyo, kwa sababu ndani ya moyo kuna nguvu, ndani ya moyo kuna ile amani, ndani ya moyo kuna ile passion ya kufanya kitu, utafanya vizuri. Lakini kama ndani ya moyo kumeachiliwa nguvu ya udhaifu, kumeachiliwa udhaifu, kumeachiliwa kuishia njiani, kumeachiliwa kushindwa, moja kwa moja utaweza kufanikisha siku yako kumaliza vizuri. Lazima uamke na Haleluya TV kama unavyoamka na Haleluya TV kuanzia sasa, itakusaidia kukuondolea na kukuepushia mambo mengine ambayo shetani amekushambulia. Mimi sijui ni saa ngapi kakushambulia, ni muda gani kakushambulia, lakini hii itakusaidia kukuweka huru na kukutoa katika maangamizo na mateso yao. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Naamini kwamba tunaenda vizuri, tunaenda sawa sawa, na unanipata vizuri na unanielewa vizuri. Sasa ni kazi kwako kuamua. Je, uamue lipi jema au uamue lisilo jema? Kila ambacho utakiamua, position yoyote utakayoiamua, ndio hiyo ambayo itakuzalia matunda, ndio hiyo ambayo itazaa, itapanda mbegu, itamea mbegu, itazaa vitu fulani fulani ndani ya, na utashangaa. Haleluya. Tunamuona huyu mwanamke miaka 18 anateseka. Miaka 18 na anateseka. Miaka 18 anateseka. Hawezi kujinyosha kabisa. Mstari wa 12. Yesu alipomuona, Yesu alipomuona, naamini na wewe Haleluya TV, Amka na Haleluya TV ilipokuona inakuita sasa. Inakuita ya kwamba mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Baba, umefunguliwa katika mateso yako. Hii Amka na Haleluya TV inakuita sawa sawa na neno la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba Yesu alipomwona alimwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako, umefunguliwa katika mateso yako, umefunguliwa katika ziki yako, umefunguliwa katika kulala njaa kwako, umefunguliwa katika ukame wa fedha, umefunguliwa katika ukame wa uchumi, umefunguliwa katika kutafuta kwako watoto. Inakutamkia sasa, inakutamkia kama Yesu alivyomwita huyu mama akamwambia umefunguliwa katika udhaifu wako. Nami siku ya leo nasimama kama mtumishi wa Mungu aliye hai, katika madhabahu ya Mungu aliye hai, Mungu anayejibu mahali hapa. Ninakutamkia sasa, wewe mama, wewe baba, wewe kijana unayefuatilia kipindi hiki kuanzia sasa, kipindi hiki Amka na Haleluya TV inakutamkia umefunguliwa katika udhaifu wako, umefunguliwa katika mateso yako, umefunguliwa katika kiu na njaa unayopitia, umefunguliwa katika ziki ya uchumi, umefunguliwa katika siku yako njema, umefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, umefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ni kitu cha ajabu sana. Bwana Yesu akamwona akamwita, Akamwambia, mama, umefunguliwa. Hebu niambie wewe, nani aliyewahi kukwambia kijana umefunguliwa katika udhaifu wako? Kijana umefunguliwa katika mapito unayopitia. Na inawezekana ni mapito mengi, na inawezekana ni mapito mengi mengi mengi, mpaka unaona hata aibu kumsimulia rafiki yako. Na inawezekana kabisa ni mapito makubwa na magumu na mazito, mpaka wewe mwenyewe unajikagua kwamba hey, hivi ni mimi ndio nayepita katika mapito haya? Hivi ni mimi kweli? Sasa Bwana Yesu anakutangazia leo ya kwamba umefunguliwa. Umefunguliwa katika hayo mapito. Umefunguliwa katika huo udhaifu. Umefunguliwa katika huo kuishia njiani. Umefunguliwa katika huo ugomvi wa ndoa yako usiku wa manane. Umefunguliwa katika kila chochote ambacho umekutana nacho na ukashindwa kupata majibu sahihi. Yesu Kristo anakuambia umefunguliwa. Kuwa na nguvu, jitie moyo wa ushujaa, jitie moyo wa udari kwamba mimi nimefunguliwa. Mimi si kama wao, mimi nimefunguliwa katika udhaifu uliosikia jana. Walioniona jana si kama wanavyoniona leo asubuhi ya leo. Walivyoniona jana na tukaagana jana kwamba kila mmoja usiku mwema, kila mmoja akalale kwake kwao, hawataniona kama walivyoniona jana. Leo niko na nguvu, leo mimi ni wa kipekee, leo mimi ni wa tofauti. Kwa unaanza kutamka maneno kama Yesu alivyomtamkia yule mama. Hatuoni Maria Yesu anamwombea huyu mama. Hatuoni Maria Yesu anamuita, hebu njoo upige magoti hapa nikuombee, niombe na wewe. Hatuoni. Ila Yesu, tunaona Yesu alipomwona alimwita, akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Haleluya. Kwa neno lina nguvu sana. Neno lina nguvu sana. Hilo neno linaweza kunyosha mustakabali mzima wa baraka zako. Hilo neno linaweza kunyosha mapito ya magumu yote unayopitia. Hilo neno lina mustakabali mzima kunyosha afya yako. Hebu inuka sasa mahali ulipo. Inuka mahali ulipo. Iwe bado umelala kitandani, kama uko kwenye gari lako unaelekea ofisini, ama uko ofisini umeshakaa kwenye kiti chako ofisini, unaweza kuinuka na kuanza kutamka maneno yenye nguvu kama Yesu alivyomwambia huyu mama, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Na wewe unaanza kujitamkia. Hebu tamka sasa. Hebu tamka maneno yenye nguvu. Hebu tamka maneno yenye nguvu. Hayo maneno yatakuwa msingi mzima wa siku yako. Hayo maneno yatakuwa msingi mzima wa asubuhi yako. Hayo maneno yatakuwa msingi mzima. Hakuna pepo, hakuna adui yoyote atakayeweza kuvuta nyuma, atakayeweza kusimama mbele yako siku ya leo na kukushambulia na kafanikiwa. Hakuna kamwe. Hebu tamka, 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 tamka kama Yesu alivyomwambia huyu mama. Yesu akamwambia, Yesu alivyomwona. Yesu Kristo amekuona kupitia Amka na Haleluya TV. Yesu Kristo amekuona ofisini kwako leo. Yesu Kristo amekuona nyumbani kwako. Yesu Kristo amekuona mahali ulipo. Yesu Kristo amekuona hapo ulipolala. Yesu Kristo amekuona chumbani kwako. Sasa analo neno moja la kwamba wewe si kama wao. Wewe huna udhaifu tena. Wewe huna mateso tena. Wewe huna vifungo tena. Wewe hutaingia kwenye hasara siku ya leo tena. Wewe hautakataliwa tena. Wewe hautazuiliwa tena. Wewe hautaishia njiani tena. Wewe ni wewe. Wewe hakuna yeyote atakayepambana na wewe akashinda. Hakuna yeyote atakayesimama mbele yako na akafanikiwa. Wewe ni wewe. Wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi. Yesu Kristo anaachilia nguvu juu yako. Anatamka neno juu yako. Anatamka juu yako. Anabadilisha maisha yako. Anabadilisha usemi wako. Anabadilisha mtazamo wako. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Hebu tuangalie tena katika kile kitabu cha Zaburi. Nikupeleke tena katika kitabu cha Zaburi uone nini Mungu anasema, nini Mungu anataka kufanya. Zaburi ile sura ya 18. Zaburi sura ile ya 18 kuanzia mstari wa 37 na 38. Biblia inatuambia kwamba, Biblia inasema kwamba 37, nitawafuata adui zangu, Na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe. Haleluya. Biblia inatuambia nitawafuata adui zangu, na baada ya kuwafuata nitawapata, wala sitarudi nyuma mpaka wakomeshwe. Haleluya. Unaona Mungu alivyo mzuri. Wale adui wote waliokutesa, wale adui wote waliopanga mabaya, wale adui wote waliopanga uharibifu katika asubuhi yako, Biblia inatuambia nawe Mungu ataachilia nguvu ndani yako, utafuata adui zako, na baada ya kuwapata utafuata na kuwapata, wala hawatakurudisha nyuma, wala hawatakufanya uwe wa nyuma, wala hawatakushikilia, wala hawatapindisha baraka zako, wala hawatazuia baraka zako, wala hawatachelewesha baraka zako, mpaka pale Bwana atakapowapata. Na Bwana akishawapata, kazi yake ni moja, atawafyeka kwa upanga kama hautakaa uwaone, kwa jina la Yesu. Kila adui yoyote anayepindisha hatima yako, adui yoyote anayepindisha afya yako, adui yoyote anayepanga mpango wa kupindisha asubuhi yako, Mungu anasema atawafuatia na lazima atawapata, na baada ya kuwapata adhabu yao ni hii: nitawapiga piga wasiweze kusimama. Haleluya, haleluya. Sasa unaogopa nini mwana wa Mungu? Wewe unaogopa nini mwana wa Mungu? Madam umeamka na Haleluya TV, hebu jipe ushindi, jipe moyo mkuu. Adui zako wakishakamatwa na katika mkono wa Mungu, Mungu atawapiga piga, yani atawapasua pasua. Wala si kazi yako. Wakati Mungu anawapiga piga, wewe ndio unafagia duka lako. Wakati Mungu anawapiga piga, wewe ndio unakaribisha wateja. Wakati Mungu anawapiga piga, ndio wateja wanapanga foleni. Wakati Mungu anawapiga piga, ndio simu za project zingine zinaingia kwa wingi. Paka unaambia watu subiri, paka unaambia watu nisubiri kidogo, nisubiri nipokee simu hii nitakurudia wewe baadaye, nisubiri kidogo nitakurudia baadaye. Hivyo jua kwamba adui zako wako hatarini katika hiyo asubuhi, wanashughulikiwa, na tena si muda mwingine bali ni sasa, katika asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 23, Jumatatu ya leo, adui zako wanakamatwa katika mkono wa Mungu. Mungu anaanza kuwapiga piga wala adui wote walioweka uzoefu ndani yako, wala adui wote walioweka kupindana kwa mgongo wako, kupindana kwa biashara, kupindana kwa hatima, kupindana kwa maneno yako, kupindana kwa wateja. Wateja hawaji, wateja wanaelekezwa kuja dukani kwako, wanapindishwa, wanaenda duka la jirani. Hao, huyo adui aliyewapindisha, si kazi yako kumpiga wewe, bali ni kazi ya Bwana. Naye Bwana anasema akishawapata, mstari wa 38, naye Bwana akishawapata atawapiga piga hata wasiweze kusimama. Haleluya! Atawapiga piga hata wasiweze kusimama katika jina la Yesu Kristo. Amini kwamba mkono wa Mungu si mfupi hata usiweze kuokoa. Mkono wa Mungu, wala Mungu si dhalimu hata asiweze kusikia. Mungu anakusikia. Ule muda wako uliotenga katika asubuhi hii ya leo, kwanza kusikiliza kipindi hichi, kwanza kufuatilia kipindi hichi, huo muda wako ni wa thamani sana. Unaposikiliza sasa, unapofuatilia kipindi hiki saa hii, tayari Mungu anapigana na adui zako waliokuwa na mpango wa kupindisha baraka zako. Anapigana na adui zako huko nyuma waliokuwa na mpango wa kupindisha biashara, fedha, ndoa, elimu, watoto, kupindisha chochote katika maisha yako. Wanapigwa huko. Biblia inatuambia atawapiga piga hata wasiweze kusimama. Kwa hiyo usishangae kupokea simu kwamba unamjua jirani yako fulani, yaani leo ameamka hawezi hata kusimama. Ujue neno la Bwana. Ukisikia jirani leo hajauza kabisa, tayari amepigwa pigwa, wateja wamepigwa pigwa, wateja wamuoni. Wakija wanasikia yuko hospitali, kumbe yupo. Ni Bwana kwa wapiga piga, kwa maana huyo alikuwa ni adui anayepindisha wateja wasije kwako, waende kwake. Na wewe ni mtoto wa Mungu unayemtolea Bwana fungu la 10, unayemtolea Mungu sadaka. Kwa nini upindishwe? Sasa moto wa Mungu unaenda kushughulika nao kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, naachilia moto wa Mungu, naachilia moto wa Mungu, naachilia moto wa Mungu, naachilia moto wa Mungu, naachilia moto wa Mungu kwa kila adui yoyote, kwa kila pepo yoyote, kwa kila roho yoyote iliyokuwa na mipango na makusudi ya kupindisha, ya kuachilia udhaifu. Kuanzia sasa naachilia upanga kutoka mbinguni na ushuke. Upanga kutoka mbinguni na ushuke katika asubuhi ya leo, ukawapige pige kila adui, ukapasue pasue au walioipanga mipango yao, ukawasambaratishe au waliokusanya makusudi yao, ukaharibu au wote waliopanga hiyo mipango mibaya. Bwana na akawashughulike nao, Bwana na akawashambulie, Bwana na akawapambane nao, Bwana na akawapige pige kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa sisi ni watoto wa Mungu, tunapoenenda katika biashara zetu, tunapoenenda katika ndoa zetu, tunapoenenda katika watoto wetu, kuona watoto wetu na kupeleka watoto wetu mashuleni, tunapoenenda katika kazi zetu maofisini kwetu, lazima Bwana arudi nyuma, apigane na wale watesi wetu, apigane na wale wote walioandaa hasara, apigane na wale wote walioandaa magonjwa ifikapo saa 6, ifikapo saa 10, ifikapo saa 12. Mungu akapigane nao kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Akapigane nao kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Wala hataishia kuwapiga tu na kusimama wakashindwa kusimama, bali Biblia inatuambia wataanguka chini ya miguu yangu. Haleluya. Hebu angalia miguu yako, angalia miguu yako mahali ulipo, angalia miguu yako. Hiyo miguu yako leo inaenda kuangukiwa na watesi wako, leo inaenda kuangukiwa na adui zako. Utashangaa ndege anatokea kule na umefunga vizuri nyumba yako, anaanguka miguuni pako. Usishangae kwamba hii ndege inakuwaje. Ni moja kwa moja kwamba huyo ni adui aliyejigeuza kwa picha ya ndege, amepigwa huko na Bwana, kaja kuanguka miguuni pako. Maana Biblia inatuambia wataanguka miguuni pangu, wataangukia miguu yangu. Tashangaa mtu mmoja anake, ila naomba unisamehe, naomba unisamehe. Nikusamehe kwa lipi? We nisamehe tu. Huko anapiga magoti, anaanguka katika miguu yako. Ujue moja kwa moja kwamba huyu ndo adui. Wale maadui unaoshughulika nao asubuhi kupitia kile kipindi cha Amka na Haleluya TV, ndo hawa umeanza kujisalimisha, ndo hawa umeshapigwa, ndo hawa hawawezi hata kusimama, ndo hawa hawawezi hata kutembea, ndo hawa. Wewe cha kwako ni kumwambia neno moja, Mungu akusaidie. Haleluya. Neno moja tu, Mungu akusaidie, unaendelea na shughuli zako. Afu Mungu anaendelea kuchochea moto wake, anaendelea kufichua, anaendelea kupambana nao, anaendelea kuchochea moto wake, na mpaka maadui zako watakuwa na kuogopa. Kwa nini? Kwa sababu asubuhi unayeamka naye si mtu wa kawaida. Asubuhi unayeanza naye asubuhi si mtu wa kawaida. Haleluya, haleluya. Unayeamka naye asubuhi si mtu wa kawaida. Huyo ndo anayepigana na maadui, huyo anayepigana na watesi. Haleluya. Nikupeleke tena katika kitabu kingine cha Mambo ya Walawi. Katika kitabu hichi Mambo ya Walawi tukaone Mungu anasemaje. Mambo ya Walawi 26 mstari ule wa 17. Mambo ya Walawi 26 mstari ule wa 7. Bwana anasema, nanyi mtafukuza adui zenu. Nanyi mtafukuza adui zenu. Ni nini? Ni saa ngapi? Ni asubuhi. Huwezi kuamka ukaendelea na biashara afu ukaja saa 7 tu umfukuze adui. Hapana, huwezi. Hebu fikiria, wenzetu wa upande wa pili wanaamka asubuhi na mapema kabisa, wanaenda kuachilia nguvu zao, wanaenda kujichovya kwenye nguvu zao, wanaenda kujiunganisha na nguvu zao.
Na sisi, kwa nini sisi watoto wa Mungu isiwe zaidi? Lazima kwetu iwe zaidi. Biblia inatuambia katika Mambo ya Walawi 26 mstari wa 7, nanyi mtafukuza adui zenu, nao wataanguka mbele zenu kwa upanga. Tutafukuza adui, na baada ya kuwafukuza wataanguka mbele yetu. Hawana pa kukimbilia, hawana pa kwenda. Tukiwafukuza, Mungu anawarudisha wakiwa wameshanyong'onyea, wanaanguka miguuni petu. Tena kwa upanga, tena kwa upanga. Usishangae adui yako akaanguka miguuni pako kwa upanga, akaanza kujisalimisha kwamba mimi ndo nilikuwa nafukuza wateja, mimi ndo nilipindisha ile project, mimi ndo nilizuia, mimi ndo nilifanya mpango mzima ili usipate kazi, mimi ndo nilizuia kila siku asubuhi na wahi kwenye duka lako nafanya vitu vyangu, wateja wako, wateja wasiingie, wateja wasije. Na kweli unakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni hauoni mteja hata mmoja. Huyo ni adui. Adui wengine wanajigeuza. Si kila adui atakuja kwa namna ya kibinadamu. Si kila adui anayepindisha baraka zako atakuja kwa namna ya sura ya kibinadamu, kwa sura ya ndege. Hapana, wengine wanajigeuza, wanakuja kwa sura ya nzi. Unashangaa asubuhi unafungua tu biashara yako, nzi wanajaa, na baada ya saa moja nzi wanatoweka, mpaka kesho tena unaona, unajiuliza hawa nzi wanatoka wapi na wanaenda wapi wakitoweka hapa? Hao ndio adui zako. Amen. Hao ndio maadui. Unashangaa, unafungua mlango wa ofisi, unakuta juu ya mlango kuna mijusi wawili watatu wapo pale wamekaa na watikishiki. Baada ya wewe kuingia wanapotea. Hao ndio maadui. Kwa maadui watakuja kwa namna yoyote ile, kwa njia yoyote ile, lakini Bwana atawapiga, lakini Bwana atapambana nao, lakini Bwana atashughulika nao. Hata usiogope, endelea katika nguvu hiyo, endelea. Tena mzuri zaidi, umeamka na Haleluya TV. Ni kitu kizuri sana ulichokifanya siku ya leo. Hakika neema na ukuu wa Mungu utauona katika siku yako, na baraka zako utaziona katika jina la Yesu Kristo. Basi naomba uungane na mimi sasa katika muda huu mchache niweze kuomba na wewe. Tuweke upanga kwenye kila mlango wa biashara yako, kila mlango wa ofisi yako, mlango wa chumbani kwako, mlango wa ndani kwako. Tunaweka upanga ambao utawakata maadui na wataanguka chini ya miguu yako. Maadui wa udhaifu, maadui wa kupindana, maadui wanaopindisha ufahamu wa watoto. Unaamka asubuhi watoto wanakataa kwenda shule, hawataki. Ujue kuna shida hapo imetumika usiku wa manane. Sasa ili kuiondoa lazima tuombe. Sasa lazima tuombe asubuhi hii. Hebu ungana na mimi katika maombi haya sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana kwa nafasi hii na neema hii. Katika jina lako takatifu, ninasimama kinyume sasa na kila msingi wa maadui, kila msingi wa roho chafu na roho mbaya ambazo shetani na pepo anapanga kuzifanya na kutimiza katika siku ya leo. Ninasimama sasa kushambulia, ninamshambulia na kulipua kwa moto, ninalipua kwa moto, ninapasua kwa moto wa Yesu. Lazima achie asubuhi hii, lazima achie asubuhi yangu, lazima achie asubuhi yangu, lazima achie asubuhi yangu, lazima achie asubuhi yangu. Napiga kwa moto wa Yesu, napiga kwa moto wa Yesu, napasua kwa moto wa Yesu, naripua kwa moto wa Yesu, naripua kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Juu ya huyo baba, Kwenye nyumba yake, hapo anapoishi, anajiandaa saa hii kuelekea ofisini, anajiandaa saa hii kuingia ofisini, anajiandaa saa hii kufungua duka lake, kufungua biashara yake. Hiyo mijusi iliyokaa kwenye mlango, hiyo mijusi iliyokaa kwenye bidhaa, hiyo mijusi au maadui waliojigeuza wakafanana na mende, au maadui waliojigeuza wakafanana na nzi. Nashangaa mtu mmoja anapika chakula chake asubuhi, chakula hakiendi, chai haiendi, supu haiuziki, chapati zimejaa kwenye hotpot lakini haziuziki, na nzi wamejaa. Hao ndio maadui. Natamka neno hili sasa, napiga kwa moto wa Yesu, napiga kwa moto, napiga kwa moto wa Yesu, na pasua hao maadui, na ripua hao maadui, na ripua hao maadui wanaokusudia kupindisha hizo baraka, wanaokusudia kupindisha hao mafanikio, wanaokusudia kupindisha hizo fedha, kupindisha uchumi wa leo, kuharibu biashara, kuharibu biashara, kuvuruga biashara. Na piga kwa moto Yesu, na pasua kwa jina la Yesu, na pasua kwa jina la Yesu, na pasua kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kila adui, iwe umepanga mipango yako usiku wa manane uitimize asubuhi, natangaza kwamba hautafanikiwa. Natangaza kwamba hautafanikiwa, wala hautaweza, wala hiyo mipango haitafanikiwa, wala hiyo mipango yako haitafanikiwa. Kama vile Yesu alivyomwona yule mama akamwita, akamwambia, mama, umefunguliwa, ondoka katika udhaifu wako. Nami natangaza asubuhi hii ya leo, wewe mfanyabiashara, wewe unayeingia ofisini, wewe uliyeko nyumbani, wewe uliyeko sehemu yoyote ile ambapo upo, natangaza inuka, maana umefunguliwa katika mapito yako. Natangaza tena inuka, maana umeachiliwa katika vifungo vyako. Natangaza tena inuka, maana umeachiliwa katika ndoto za kupambana usiku wa manane. Natangaza tena inuka, maana hakuna yoyote atakayefanikiwa kufunga, hakuna yoyote atakayefanikiwa kuzuia, hakuna yoyote atakayefanya chochote na akafanikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na mlipua kwa moto, na mlipua kwa moto, na mlipua kwa moto, na pasua vipande vipande, na pasua vipande vipande, katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa uwe huru, uwe huru, uko huru, uko huru, uko huru, uko huru, uko huru, uko huru. Asubuhi yako na siku nzima iwe huru kwa jina la Yesu, iwe huru kwa jina la Yesu, iwe huru kwa jina la Yesu. Naachilia amani, naachilia furaha, naachilia upendo, naachilia amani, naachilia furaha, naachilia upendo. Hautakuwa wa majonzi katika siku hii ya leo. Hautakuwa mtu mwenye hofu na mashaka na wasiwasi katika siku ya leo. Hautakuwa mtu wa kufungwa tena, hautazuiliwa tena, hautashikiliwa tena katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Baba, asante kwa ajili ya huyu ambaye tumekuwa naye katika mwanzo wa kipindi hichi mpaka wakati huu mwisho wa kipindi hichi. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu, na ni Mungu unayejibu, na ni Mungu unayeonekana. Nenda ukamtendee, nenda ukamtendee.
Nenda ukamtendee shuhuda, nenda ukamtendee ushuhuda, nenda ukafanye ushuhuda. Inawezekana wiki hii yote iliyoisha, siku ya jana hajapata ushuhuda wote, imekuwa ni changamoto na kulia, lakini wiki hii anapoianza Jumatatu ya leo, akaanze na shuhuda, akaanze na mabadiliko ya biashara yake, akaanze kuona upesi wa biashara yake, akaanze kuziona baraka zake, akaanze kuona upenyo juu ya familia yake, ile amani iliyokuwa imepotea. Jumatatu ya leo tena asubuhi hii, acha apokee simu nzuri kutoka kwa mume wake, acha apokee simu nzuri toka kwa mtu anayempenda, toka kwa mtu wake wa karibu, toka kwa ndugu jamaa marafiki waliomtenga kwa muda mrefu, kulingana na hali ya maisha, kulingana na uhitaji wake. Leo akapokee, leo akapokee, leo akakumbukwe, leo akakumbukwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante.